فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. Amma ba'du, tunaendelea na maneno ya Al-Fakhru Razi katika kupinga kwake kuwa herufi hizi alifu mpaka ye ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili akimnukuu Al-Fakhru Razi, anasema washtadda inkaruhu ala al-hashwiyyati al-qa'ilina biqidami al-huruf al-qur'aniyya, na alipinga vikali kuwapinga hashwiya ambao wanasema kwamba hizi herufi zilizoandikiwa Qur'ani ni herufi za tangu, hazina mwanzo wa kupatikana kwake. Haithu qala fi tafsirihi li surati Shura, akasema wakati alipokuwa akitafsiri sura Ash-Shura akasema wa haulai akhassu min an yudhkaru fi zumrati al-uqala, na hawa ni watu duni sana, haifai hata kutajwa katika makundi ya watu wenye akili. Wattafaqa anni qultu yawman li ba'dihim, na ilitokezea siku moja nikamwambia mmoja kati ya hawa, lau takallama Allahu ta'ala bihadhihi alhuruf, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anazungumza kupitia herufi hizi alifu mpaka ye, imma an yatakallama biha daf'atan wahida au ala taaqubi wat-tawali, ima atazungumza kupitia herufi hizi daf'atan wahida, mara moja tu, au atazungumza kupitia herufi hizi ala taaqubi wat-tawali, kama tunavyozungumza sisi kwamba herufi zinafuatana na kupitana. Kwenda inaanza K W E N D A, kwenda. K ni ya mwanzo na haikuwepo ikapatikana, W ni ya pili. Kwa hivyo zinakuja kama hivi. Kwa hivyo ima azungumze kwa dafa moja, mara moja tu, au azungumze zikiwa zimepishana. Amma al-awwal fa batil, anasema kuzungumza dafa moja, mkupuo mmoja, haiwezekani. Lianna takalluma bijumlati hadhihi alhuruf daf'atan wahida la yufidu hadha an-nadhr al-murakkab ala at-ta'aqub wat-tawali, kwa sababu ikiwa tutatumia herufi hizi tuzungumze neno mara moja tu, haiwezekani neno hili likapangika na likawa lina maana. Fawajaba an la yakuna hadha an-nadhm al-murakkab ala at-ta'aqub wat-tawali kalam Allah ta'ala. Kwa hivyo sasa itakuwa ni lazima sentensi hizi zilizomo Qur'ani, zilizomo katika Qur'ani ambazo zimepangika kwa herufi moja moja, itakuwa ni lazima yawe si maneno ya Allah. Wathani batil, na kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kwa kupitia herufi hizi kama silivyo tunavyozungumza sisi, kuanza herufi moja moja, hii iko mwanzo, hii iko mwisho, hii iko katikati, hii iko karibu na mwisho, hii iko karibu na mwanzo, batil. Na hii ni batil vile vile, lianna Allah ta'ala law takallama biha ala at-ta'aqub wat-tawali kanat muhdatha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atazungumza kama tunavyozungumza sisi, basi itakuwa herufi hizi zimezuka, hazikuwepo kabla, zimezuka wakati zilipotakiwa kuzungumzwa. Anasema Al-Fakhru Razi, walamma sami'a dhalika ar-rajul hadha al-kalam, aliposikia maneno haya aliyomwambia, qala, akasema alwajibu alaina an nuqirra wa namur, Kilichokuwa wajibu kwetu sisi ni kukiri na kupita, yani nuqir ala anna alqur'ana qadim, yani tukiri kwamba Qur'ani ni ya tangu, haina mwanzo. Wa namurra ala hadha alkalam ala wufqi ma sami'nahu, na maneno haya tuyapite kama tulivyoyasikia. Anasema fataajabtu min salamati qalbi dhalika alqa'il, nikashangaa kutokana na usalama wa moyo wa huyu jamaa aliyesema maneno haya, moyo wake uko salama, kwamba kaona jambo halina akili, haliingia akilini, lakini anaburuzwa. Je, yuko salama kweli huyu? Asema nikapata mshangao kutokana na usalama wa moyo wake. Ala kulli hal ni kwamba Al-Fakhru Razi anaonesha wazi wazi kwamba herufi hizi ambazo zimeandikiwa maneno yale ya Qur'an, hizi herufi si za tangu, ni herufi ambazo zimezuka, na ikiwa herufi hizi zimezuka, basi maneno yale ambayo yameandikwa herufi zile yamezuka, kwa sababu sio sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yale, bali maneno yale ni athari ya sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت